Oh yes, ikiwa ni masaa machache kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia huko nchini Qatar, well, niko hapa leo kukupa listi ya wachezaji ambao hawatohudhuria au kuwepo kwenye michuano hiyo. Langu jina ni Jackline Francis, welcome. Starting with Dybala ambaye ni mmoja wa wachezaji nyota wakubwa ambao huenda wasionekane kwenye kombe la dunia. Nyota huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 28 alipata jeraha ambalo limemfanya kuwa nje kwa kipindi cha wiki 4 hadi 6. Alipata pigo dakika chache tu baada ya kuifungia Roma bao la pili katika ushindi wao wa 2-1 dhidi ya Lecce mnamo Oktoba 9. Sasa Dybala amekuwa katika kiwango kizuri tangu ajiunge na klabu ya Roma kutoka Juventus kwa uhamisho wa bure. Amefunga mabao 7 na asisti 2 katika mechi 11 katika mashindano yote kwa kikosi cha Jose Mourinho msimu huu. Kukosekana kwake kunawezekana kukawa pigo kubwa sana kwa timu ya taifa ya Argentina kule Qatar. Coming up next ni Reece James ambaye ni beki wa Chelsea na England, ambaye pia ni mmoja wa mabeki wa kushoto wenye viwango vya juu zaidi duniani kwa sasa, na tangu aanze kujulikana na klabu hiyo ya London mwaka 2019, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 amejidhihirisha kuwa mmoja wa wachezaji bora katika nafasi yake. James amekuwa katika kiwango kizuri msimu huu akifunga mabao mawili na kutengeneza pasi mbili za mabao katika mechi 11 alizoichezea Chelsea. Hata hivyo, nafasi yake ya kucheza kombe la dunia inaweza isiwepo, na hii inatokana na jeraha la goti ambalo ni baya zaidi kuliko ilivyotarajiwa na anaweza kukosa kombe la dunia. Nyota huyo alipata jeraha la goti wakati Chelsea ilipomenyana na AC Milan Oktoba 11 katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Up next ni Pogba ambaye amekuwa nje ya uwanja tangu majira ya joto, yani Julai, wiki chache baada ya kukamilisha uhamisho wake wa bure wa kurejea Juventus. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa aliumia goti lake la kulia na tangu wakati huo amekuwa nje ya uwanja. Alikuwa mchezaji muhimu kwa Ufaransa wakati ikitwaa taji lake la dunia kule Urusi miaka 4 iliyopita. Lakini kwa bahati mbaya, nafasi ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 anaweza asiichezee timu hiyo. Na hata kama atarejea kabla ya michuano hiyo kuanza, Pogba atakuwa anahitaji muda wa kuwa fiti. Hii inaweza ikawa pigo pia kwa timu ya Ufaransa. Anayefuata ni Kante ambaye ni kiungo nyota wa Chelsea. Kante ambaye ni mchezaji mwingine bora ambaye pengine hatutamwona akiwa kazini kwenye kombe la dunia mwaka huu. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa kwa sasa anauguza jeraha la msuli wa paja. Kante alipata pigo hilo wakati Chelsea ilipocheza na Tottenham kwenye ligi kuu England Agosti 14 mwaka huu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 hajaichezea Chelsea tangu wakati huo na anatarajiwa kukaa nje kwa miezi michache zaidi. Bwana Kante alikuwa mmoja wa wachezaji muhimu wakati wa ushindi wa timu yake nchini Urusi mnamo mwaka 2018 ambapo alisajili jumla ya dakika 595 katika michezo 7 ya Ufaransa ikitawazwa mabingwa. Sasa bila Kante namba itasomeka tu. And hopefully mambo yatakuwa sawa. Sasa tunaye Marco Reus ambaye yeye bana maisha yake ya soka siku zote amekumbwa na majeraha mara kwa mara. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani hajatimiza uwezo wake kamili kutokana na jeraha moja au jingine katika miaka michache iliyopita. Alikosa ushindi wa kombe la dunia la Ujerumani mnamo mwaka 2014 kutokana na jeraha la kifundo cha mguu na anaweza kukosa kucheza Qatar 2022 kwa sababu hiyo hiyo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 alipata jeraha baya la kifundo cha mguu Septemba 17 mwaka huu. Reus alitolewa nje ya uwanja na hajachezea tena Dortmund tangu wakati huo. Ingawa uchunguzi ulibaini kuwa jeraha hilo halikuwa kubwa kama inavyodhaniwa, inabaki kuonekana kama Reus anaweza kupona kwa wakati na kurejesha kiwango chake katika timu hiyo ya Hans Flick kwenye kombe la dunia. Let's top up na mshambuliaji wa timu ya taifa ya soka ya Senegal, Sadio Mane, ambaye atakosa mechi ya kwanza ya kombe la dunia dhidi ya Uholanzi Jumatatu ijayo nchini Qatar kufuatia mchezaji huyo kuendelea kuuguza jeraha. Mchezaji huyo mwenye miaka 30 amefanyiwa operation ya mguu.
Jambo ambalo linaweza kumfanya asiweze kuwepo kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia, huku Senegal ikiwa imetoa tangazo rasmi kwamba Sadio Mane hatakuwepo kwenye kombe la dunia kutokana na jeraha ali. Kwa updates hizi na nyingine nyingi za michezo, kombe la dunia tunaliweka kiganjani. Utazipata hapa hapa First 11 TZ kupitia YouTube na Facebook page yetu, lakini kwa Instagram first_11255. Langu jina ni Jackline Francis.